Huenda akawa mmoja kati ya wasanii wachache sana ambao wana inspire wengi sana kufanya. Harmonize, Konde Boy, mmoja kati ya wasanii ambao wameonyesha kwamba kila kitu kinawezekana kwenye industry ya muziki, na hii inachangiwa na nguvu kubwa sana ya mashabiki ambao wamedhihirisha wazi kwamba sasa wanafahamu muziki, wanafahamu kipi ni kipi na wanafahamu mtu anapofanya kitu kizuri pia. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo najivunia sana kwa sasa kwenye nchi yangu, kwa sababu Watanzania wanajua sana muziki, Watanzania wanajua kila kitu, Watanzania wanajua kila kitu ambacho ni kizuri, na kama ni kizuri pia hawasiti kuonesha support yao. And that's why right now unashauriwa kukaza tu kufanya juhudi zako za msingi kabisa kuonesha watu kile kitu ambacho Mungu amekujalia, then support waachie waje wenyewe watamalizana nayo kupitia kile kitu ambacho umeweza kuwaletea. So kama ni kizuri pia unafanya ambavyo unatakiwa ufanye. Nowadays hamna walioshikilia game wala nini, yani kuna kile kitu ambacho kinatakiwa ni wewe kuonesha uwezo na kipaji, kila kitu kinaenda poa. So Harmonize ni moja kati ya watu ambao wanaendelea ku prove wrong kwamba game linawezekana bana, na huu si wakati wa watu kulalamika lalamika na kulialia, ni wakati wa kufanya kazi. Tunafahamu kwamba moja kati ya wasanii ambao wameweza kuthubutu kufanya kile kitu ambacho wengi walidhani hakitafanyika basi alikuwa ni Harmonize, kuweza kutoa album ya Afro East kwa mwaka 2020, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikubwa ile kinoma noma. Tunafahamu kwamba album ilikuwa ni kitu ambacho ni story kibongo bongo. Tunafahamu miaka ya nyuma pia wasanii wale wakongwe ambao waliweza kuwakilisha poa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava walithubutu kufanya mambo kama haya, na pia muziki kupitia uuzaji wa album ulikuwa ukifanya vizuri pia na kuonesha mafanikio ama matunda kwa wasanii wetu wa zamani pia, japo kwa ule udogo ambao ilikuwa nao mpaka kuja kubadilika na muziki kuwa biashara nowadays, ikawa ni mtindo wa kutoa single song, single single single, lakini album ilikuwa ni kitu ambacho wasanii wengi walikuwa wanashindwa ule uthubutu wa kusema yes mimi nafanya, kutokana na ni vipi wanaweza kuuza na vitu kama hivyo. So nowadays imekuwa ndo mtindo ambao ni ndoto ya kila msanii kuweza kufanya, kutokana na kwamba album imekuwa ni kitu ambacho kinaweza kufanyika na kurudisha faida kwa msanii kutokana na uwepo ama urahisi wa uuzaji. Tunaona kuna digital platforms nyingi sana sasa hivi za uuzaji ambazo mtu anaweza kanunua mtandaoni wakastream, then msanii akapata mapato kupitia album ama kazi yake ile ya muziki ambayo ameweza kuifanya na kuileta kwa mashabiki zake. So support ya mashabiki pia imezidi kuinua moto kwa wasanii kuweza kusema yes, na mimi pia niko ndani ya hili na naweza kujiandaa pia kufanya hili. Mmoja kati ya wasanii ambao waliweza kuthubutu na kutoa album, tunafahamu kwa Bongo Bongo pazia rasmi lilifunguliwa na Navy Kenzo, Aika pamoja na Nahreel, ambao kwa pamoja wenyewe waliweza kutoa album yao ambayo ilifanya vizuri pia, na ilikuwa ni moja kati ya album ambazo ziliwaamsha wengine na kusema kwamba yes, inawezekana. So Nahreel pamoja na Aika waliweza kufanya vizuri pia, wakaweza kuthubutu na kutoa album. Lakini pia Diamond Platnumz, moja kati ya wasanii ambao pia walithubutu na mpaka leo hii pia album yake inazidi kufanya vizuri na kuingia katika takwimu mbalimbali ambazo inaonyesha kwamba bado inafanya vizuri na anazidi kuwakilisha na matunda yanazidi kuonekana kupitia album, na hii inasababishwa na zile digital platforms ambazo nimekuambia mwanzoni kwamba zinafanya vizuri pia kuweza kusababisha mpango mzima wa albums na kusababisha wasanii pia kuligeukia hili soko la album ambalo kiukweli naweza kusema kwamba lilikuwa gumu sana watu kuamini kwamba msanii anaweza kanufaika kupitia uuzaji huu wa kazi wa albums. By the way, Diamond Platnumz alifuatiwa na msanii Juma Jux ambaye pia alitoa The Love Album. Of course Diamond Platnumz kwa A Boy from Tandale, lakini pia kwa Jux ilikuwa ni The Love Album, moja kati ya album ambazo zilikuwa na mahaba ile kinoma noma, nyimbo fulani kali sana, collab nzuri, na kiukweli jina la The Love Album na ngoma ambazo zilikuwemo ili highlight kile kitu ambacho kimo mule ndani. So Juma Jux pia ni moja kati ya wasanii ambao waliona matunda mazuri kabisa ya album na ilimfanya pia kuonesha ukomavu. Unajua, ukimwongelea msanii kama Juma Jux ni moja kati ya wasanii ambao watu walikuwa wanawachukulia wanafanya just for fun, unaelewa, yani kama kujifurahisha tu, hawako serious na muziki. Juma alikuwa anafanya masomo yake na nini, so Juma Jux alikuwa anaonekana kama yuko busy sana na biashara na si muziki. So kupitia The Love Album naamini kwamba ali prove wrong watu wengi sana kwamba yuko kwenye muziki na anafanya muziki pia. Na katika moja kati ya interviews Jux aliwahi kuthibitisha kwamba ni kweli kipindi ambacho alikuwa anafanya masomo alikuwa na delay sana kwenye muziki kwa sababu alikuwa hawezi kuchanganya ya mambo mawili na nini. So aliweza kumaliza, nafikiri ameweza kukaza vizuri na tunaona pia matunda yake. So hawa ni moja kati ya mifano halisi kabisa ya watu ambao wamefanya kutoa album na vitu kama hizo. Lakini pia the father of new generation Country Boy, Country Wizzy, naye pia alithubutu na akatoa album yake, umeona yule boy, na pia anafanya vizuri pia, umeona eh. Kwa hiyo moja kati ya hip hop artists wa Bongo Bongo ambao aliweza kuthubutu pia alikuwa mnyama mkali kabisa Country Wizzy, Country Boy, akawa prove wrong kwamba yeye ndo anaposema yeye ndo the father of new generation anamaanisha, umeona eh. So ameonyesha mfano mzuri pia.
Ambao wanashindanishwa naye ama pia madogo ambao ana dream ya kuwa kama yeye. Umeona? So mimi nafikiri kuwa Country Boy ni mfano mzuri sana. Leo kuna e-trending ya Rick Media tumekusogezea mafanikio makubwa sana ambayo yanaendelea kutoka kwa Konde Boy Harmonize, umeona, the CEO himself wa Konde Gang Music Worldwide, ambaye yeye pia kupitia album yake ambayo aliweza kuitoa inayofahamika kama Afro East Album, moja kati ya album ambazo zilizungumziwa ile kinoma noma, moja kati ya album ambazo zilitake over kwa kuwa na uzinduzi mkubwa sana kupata kutokea Bongo Tanzania, ambayo kiukweli kabisa imempa heshima kubwa sana Harmonize, yani imempa heshima kubwa, lakini pia imeonyesha the way ambavyo Harmonize anaweza. Album ambayo ilikuwa na jumla ya nyimbo zipatazo 18 ambazo kiukweli kabisa mule ndani kulikuwa na collabo za kimataifa, kulikuwa na nyimbo ambazo amesimama kama solo artist, na moja kati ya kitu ambacho kilivutia wengi ni the way ambavyo aliweza kusample baadhi ya tones za wakongwe kwenye muziki wa Bongo Flava, kitu ambacho wanafanya wasanii wengi wakubwa sana. Tumeona kwa Chris Brown na baadhi ya wengine ambao wanafanya, so hii ikafanya album yake kuvutia zaidi na zaidi, lakini pia kuwapa heshima wale wasanii wakongwe ambao wameweza kuwashirikisha mule ndani, ukimzungumzia mtu kama The Babylon, Beast Babylon, Baisa, umeona Mr. Brew yumo mule ndani, lakini pia Lady Jaydee yumo mule ndani, umeona, lakini wasanii wakubwa kutokea Africa, Morgan Heritage, umeona kutokea Jamaica, unaweza kuona the way ambavyo album ilikuwa na uzito wake. Unapomzungumzia mtu kama Burna Boy kwa sasa unazungumzia the African Giant kabisa, yani na lile jina lake pia lina highlight yale mambo makubwa ambayo anayafanya kwenye industry ya muziki Africa. So Harmonize kupitia album yake ya Afro East imefanya mambo mazuri sana baada ya kutoka, streams zimekuwa nyingi sana, tumekuwa tukikuletea updates mbalimbali kupitia e-trending ya Rick Media, nasi hatuna budi kuendelea kukuletea hizi updates kwa sababu tunaamini unatamani kuyafahamu mengi kutoka kwa star wako, and that's why si hufanya hivi. Asante sana kwa Tecno kupitia Tecno Spark 5, simu mpya kutoka Tecno ambao wao kila siku wana keep it real na keep OG kusimama nasi kwenye e-trending ya Rick Media, lakini pia asante sana kwa Drop Zone Technologies kwa kuendelea kusababisha mpango mzima wa e-trending ya Rick Media each and every day. Mimi naitwa Kide the Best, tayari kusogezea trending story hii ambayo kiukweli kabisa imeweza kusisimua wengi, hususan mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia mashabiki wa Harmonize kutoka Konde Music Worldwide akisimama kama CEO. Taarifa kubwa leo ni kuhusiana na mafanikio makubwa ambayo Afro East album ya Harmonize inazidi kuyapata, na hii ni kupitia platform ya Audiomack, moja kati ya platform ambazo kibongobongo imekuwa ni platform ambayo inafuatiliwa ile kinoma noma nowadays kutokea YouTube kule. Umeona watu walikuwa wakifuatilia sana kutokea YouTube, lakini right now kupitia Audiomack imekuwa ni platform ya pili nafikiri ambayo inafuatiliwa zaidi zaidi kibongobongo kuhusiana na kazi za wasanii wetu, na tunaona pia wanazidi kufanya vizuri unapozungumzia wasanii ama kazi za bongo kwenye mtandao wa Audiomack, wasanii wetu wa Tanzania. Umeona rekodi zimekuwa nyingi nyingi ambazo kiukweli kabisa zinaonyesha ni jinsi gani ambavyo wabongobongo wanafuatilia zaidi hii platform ya Audiomack. Sasa leo kupitia ukurasa wao wa Instagram pia wametoa exclusive hii ambayo kiukweli kabisa tumeona si mbaya kama tukusogezee, na inabidi ufahamu kwamba ni miezi kadhaa iliyopita, ni kama miwili hivi na siku kadhaa, ndipo ambapo iliachiwa rasmi kabisa Afro East album ya Harmonize, na mpaka sasa takwimu zilizotoka ni kwamba albamu hii hapa imeshasikilizwa zaidi ya mara milioni 6 kwa kipindi cha miezi miwili, na kuifanya albamu hii kuwa album iliyosikilizwa zaidi kwenye mtandao huu kutoka nchi za Afrika Mashariki na Kati. Can you imagine? Yani imesikilizwa zaidi ya mara milioni 6 kwa kipindi cha miezi miwili na tayari imefanywa kuwa album iliyosikilizwa zaidi kwenye mtandao huu wa Audiomack katika nchi za Afrika Mashariki na Kati, yani Kenya, Uganda, wapi, Rwanda, wapi, noma sana. Na katika orodha hii hapa ya Afro East album inashikilia namba 1 katika Audiomack, na namba 2 inashikiliwa na Diamond Platnumz kupitia album yake ya A Boy From Tandale ikiwa na wasikilizaji ambaye imeshasikilizwa zaidi ya mara milioni 5.77. Diamond kwenye nafasi ya pili, na nafasi ya tatu anashikilia Juma Jux na The Love Album ambayo yenyewe The Love Album imeshasikilizwa zaidi ya mara milioni 5.72. So unaweza ukaona jinsi gani ambavyo muamko ni mkubwa pia wa Tanzania as I told you, na hii imekuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinawapa moto watu wengine kuweza kugeukia soko hili la album, kwa sababu ukiangalia hapa da noma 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 sana. Ukiangalia Boy from Tandale imefanya vizuri, The Love Album ya Jux imefanya vizuri, pia tunaona Afro East Album inaweka historia kama hiyo kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati kuwa album ambayo imesikilizwa mara nyingi zaidi, yani zaidi ya mara milioni So unaweza kuangalia jinsi gani ambavyo inapaa pia. Big congratulations kwa Harmonize kutoka Konde Gang Music Worldwide, anazidi kufanya vizuri sana, hatua zake zinazidi kuonekana na kila kitu kinaenda poa pia. Mimi naamini kwamba watu wanajiuliza, na corona hii kama isingekuwepo hii album ingekuwa wapi? Can you imagine? Lakini hayo ni maneno ya mashabiki tuna nini umeona, lakini kuna vitu vingi sana vya kuzingatia. So let's wait and see tujue inakuwaje. Hayo ni moja kati ya mafanikio ya Harmonize, na wasanii wengine pia wanapata ile hamasa ya kuweza kuangalia upande huu kutokana na support ambayo Watanzania wanakuwa wanaonesha na vitu kaa hizo. Tuambie ni msanii gani ambaye unatamani kwamba atoe album kabla mwaka haujaisha. Dropisha hapo chini comment yako, au kama kuna chochote kile ambacho unatamani kushare nasi, pita nacho kupitia Instagram, Facebook and Twitter. Tunatumia @rickmediatz ama kupitia YouTube channel yetu hapo chini unaweza comment pia uka like na kushare. Usisahau kusubscribe, tunatumia Rick Media ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification. Asante sana kwa Tecno kupitia Tecno Spark 5, lakini pia asante sana kwa Drop Zone Technologies. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta, na unaweza ukacheka vifaa vyao kupitia Instagram, wanatumia Drop Zone TZ. Mimi naitwa Kide the Best, KIDDE to the best, kupitia Instagram na Facebook. Follow me, I'll follow you back. Big shout out to my producer, the baddest Mo. I'm out here.